Baada ya sintofahamu ya muda mrefu kwa aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paul Makonda, huku kila mtu asifahamu kwamba ni wapi ambapo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ingempa nafasi na hata kuanza kuhusishwa kwamba huenda alikuwa na misunderstanding ama kutoelewana na Rais Samia Suluhu Hassan, na ndio maana Rais Samia hajampa nafasi yoyote katika uongozi wa serikali. Sasa kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram, Paul Makonda ambaye anatumia Baba Kaigan ameposti video clip na akaandika caption inayosomeka kama ifuatavyo: nafahamu kuna mkakati unaoratibiwa na makundi matano kuangamiza maisha yangu. Kundi la kwanza wauza madawa ya kulevya, kundi la pili wanufaika na madawa ya kulevya, kundi la tatu mashoga, kundi la nne wanaokesha usiku kucha kutafuta kulipa kisasi kwa wasaidizi wa Dr. Magufuli, kundi la tano waliowahi kuwa sehemu ya. Nafahamu pia juu ya mbinu zinazoandaliwa ili kuniua kwa faida ya familia zao pamoja na kutengeneza mashahidi wa uongo ili mnipe kesi ya kuhujumu uchumi. Mambo mawili najiuliza, pamoja na kazi zote nzuri nilizofanya kwa chama changu, serikali yangu na wananchi wa Dar, haya ndiyo malipo yake? Hakika ukiwa mtumishi mwaminifu unaitetea haki za wanyonge, tena ukitokea kwenye familia masikini, hayo ndiyo malipo yake. Mtu aliyejenga hospitali, alijenga ofisi kwa chama cha CCM, magari ya polisi, ofisi za walimu, vituo vya polisi, shule za sekondari mpaka na msingi, kutibu wagonjwa mpaka meli kuja Tanzania, kuhudumia makundi mbalimbali mpaka kuunganisha serikali na viongozi wa dini. Leo hii naonekana eti natakiwa kunyongwa. Pamoja na kwamba lipo kundi kwenye mitandao linalolipwa ili kuandaa Watanzania pale watakaponikamata ionekane ni sawa. Hakika ipo siku walemavu, yatima, wajane na waliotamani watoto wao wasife kwa madawa ya kulevya, sauti zao zitasikika. Ukiona maji yametulia, jua kina ni kirefu. Kupitia hii caption ambayo ameandika Paul Makonda Baba Kegan kwenye ukurasa wake rasmi wa Instagram, wewe umetafasiri vipi? Wewe umemuelewa vipi? Maoni na comment yako ni muhimu zaidi ili tuweze kuangalia kile ambacho amekimaanisha Paul Makonda kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram. Hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles.